Hajachafuliwa mwenyekiti peke yake, bali tumechafuliwa na Nyambiti wote, tumepakwa.
Matukio haya yanatokana na wivu wa kunyang'anywa madaraka.
Mtazamaji wa Wasafi Media, tumefika katika mtaa wa Nyambiti, kata ya Buzuruga, wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Hapa leo kuna tukio la kustajabisha ambapo ofisi ya serikali ya mtaa huu imepakwa kinyesi na watu wasiojulikana. Sasa Wasafi Media tumefika kuja kuzungumza na wananchi wa mtaa huu ambao wameeleza mambo mbalimbali, lakini kubwa wanasema kwamba katika mtaa huu wengi wanateseka na wakifanyiwa matukio mbalimbali ambayo sio mazuri. Langu jina ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Mimi binafsi nimeumia mpaka nimelia, kwa sababu hajachafuliwa mwenyekiti peke yake, bali tumechafuliwa na Nyambiti wote, tumepaviwa na Nyambiti wote. Kwa kweli mimi ninachoomba, ombi langu kwa serikali, tunaomba jamani, huyu mtu aliyefanya hiki kitendo, na nina imani kabisa, kwa imani yangu mimi ni Mkristo na sali, hajafanya, sio mtu mmoja aliyesimama kufanya hiki kitendo. Ina maana ni kabineti ya watu hata 5 10.
Katika kuwa mwenyekiti wa mtaa huu sijawahi kuona tukio kama hili, tofauti na matukio ya kuandikiwa barua ya uongo. Mpaka na mimi moja hapo nishawahi kupelekwa wapi mahakamani, akiwa kamanda Sirro, akiwa mkuu wa polisi hapa Mwanza. Mnasikia ndugu zangu waandishi wa habari? Sasa matukio haya yanatokana na wivu wa kunyang'anywa madaraka, kwa sababu wanapokaa madarakani hawafanyi lolote. Wengine wanapofanya hivyo basi wanaona ni wivu. Kwa kweli hizi ni propaganda za kuleta vitisho kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Hawa viongozi waogope. Ninawasihi msiwe na oga, endeleeni. Ni sawasawa na mtu kutoka huko na kuletea kitu kibaya kwenye mlango wako ili uogope huo mji ukimbie. Msiogope, endeleeni. Ukizingatia waandishi wa habari, mambo yanayoonekana hapa ni mambo mazuri sana. Kwanza moja, diwani wetu amekuja amechangamka kweli. Madiwani ni utitiri, lakini haijawahi kutokea hivi. Mwenyekiti wa mtaa kama alivyowaambia, kwa kweli haya mambo ni ya kusikitisha sisi wananchi, wametufedhehesha, kutunyima huduma yetu kwa leo, kutuletea mambo ambayo hayafai.
Tukio la leo wananchi limetukera sana. Kama alikuwa hata na bifu na mtu angemfuata ndani ya nyumba yake kuliko kuja kutuzalilisha. Amezalilisha viongozi wote wa serikali ya mtaa, kawashusha chini na kawadharau sana.
Tukio limetokea la ajabu sana, kwa sababu maendeleo yanaletwa na watu wenyewe Tanzania moja kwa moja. Lakini kuna upingamizi, naona ni jambo ambalo si la busara. Kwa kweli kitendo kama hiki, mtu hivyo inatakiwa kikamatwa aadhibiwe ndani ya sheria. Na watu wote wamshangae katika mtaa wa serikali ya mtaa Nyambiti. Tukio la sisi hatujui sijui limetokea usiku wa kuamkia leo. Hatujui, tumefika tu hapa sisi tumeshangaa baada ya kukuta. Jana tumetoka hapa mahala ofisi haijaandikwa moja kwa moja. Nadhani tukio kama hilo limetendeka usiku huu.
Tulikuwa hatuna ofisi, leo hii ofisi imepatikana, inakuwa ni mambo tena mengine ya ajabu. Watu wanakuja kupaka kwenye jengo letu la ofisi na limetumia gharama za wananchi.
Labda tatizo ni nini sasa?
Sasa tatizo hapa pengine labda kuna kuwepo na hujuma tu za watu baadhi. Nadhani kufikia hatua mpaka ya kuja kupaka hili jengo, mpaka sasa hivi kinachotuchanganya sisi wananchi wa hapa hatuelewi sababu ni nini.
Sasa kweli kama na huyu aliyekuja kupaka sijui alikuwa mnuki, yeye akaja mpaka anaandika sijui mwenyekiti sijui ana nini. Sasa sio kwamba ametukana mwenyekiti, bali ametukana wananchi wote.
Unadhani tatizo ni nini?
Tatizo kwa kweli hapa sijui sasa tatizo ni nini. Hapo ndo tunashangaa sasa.
Labda katika ofisi hii au kati ya viongozi ambao wako hapa kuna mgogoro wote ambao uliopo kati ya mwenyekiti na wananchi wa mtaa huu?
Hamna.
Watu kama hao waliofanya kitendo hichi washukuliwe sheria, washtakiwe, upelelezi ufanyike, washtakiwe, kwa sababu mwenyekiti wamemdhalilisha na serikali yote kwa ujumla.